Tukae chini sasa, tuanze kukubaliana ni lini tunaenda kuomba msamaha, na huu msamaha tutaenda kuomba, tutaomba kwa mnajiri ipi na tutaomba kwa namna gani. Nadhani tunahitaji kuzungumza hiki kitu. Unajua, tumemsema sana huyo mchezaji na but I think kuna watu ambao wanamsema huyo mchezaji, na sometimes tukimsema tunamsaidia, na sometimes tukimsema atuelezee kinagaubaga kwa nini tunamsema. Hapa namzungumzia Prince Mpumelelo mwana mfalme Dube. Jana kama umetazama game ya Young Africans dhidi kwenye mechi ya jana Young Africans ambayo wameshinda mabao 6 dhidi ya kikosi cha KMC 6-1, utakuwa umemuona Prince Dube kila alichokifanya. Yanga ameshinda mabao 6, lakini mabao 4 yametoka kwenye mguu wake. Ametoa assist 2, lakini kuna baadhi ya mabao yeye amehusika kwenye ujenzi wa hayo mabao. Sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, huyu mchezaji amecheza michezo 18. Kwenye michezo 18 amefunga mabao 8, ametoa assist 7, amehusika kwenye mabao 15. Mabao 15 katika msimu. Sio kama natania, ndio kweli. Mabao 15 katika msimu huu. Ana hat-trick moja. Ni wachezaji wawili I think kwenye ligi kuu Tanzania bara ambao wana hat-trick. So kwa data hizi tunaweza tukasema huyu mchezaji amefeli ama amefanikiwa. Na kama analaumiwa, Dube analaumiwa kwa sababu zipi? Akiwa kwenye kikosi cha Azam FC miaka yote aliyokaa pale amefunga mabao 34 kwenye michezo 54. Mabao aliyofunga. Lakini kwenye msimu wake wa kwanza wa Young Africans kwa ujumla wote katika mashindano yote ameshafunga mabao zaidi ya 22 nadhani. Ukiweka Champion League kuanzia hatua ya awali, ligi kuu Tanzania bara, michuano kote kwa ujumla wake ni mabao zaidi ya 21 ambayo amefunga. Ni msimu wake wa kwanza. So anaendelea kufeli ama ufeli wake umeisha? Kuna mambo mawili ambayo inabidi tuyazungumze. Kwanza ni kwa nini analaumiwa, lakini pili kwa nini watu hawaoni kazi yake, na tatu Prince Dube ni nani ndani ya kikosi ya Young Africans? Prince Dube ndani ya kikosi ya Young Africans, nianze na hiyo, yeye ni striker. Hatopimwa kwa hayo mambo mengine yote. Hawezi kupimwa kama anavyopimwa Pacome, hawezi kupimwa kama anavyopimwa Maxi Mpia, hawezi kupimwa kama anavyopimwa Mzize. Yeye anapimwa kwa namna anavyofunga. Basi akifunga ndo watu wanasema ameimprove na ameonesha kila anachostahili kukifanya, kwa sababu yeye ndani ya kikosi ya Young Africans ni mshambuliaji, na mshambuliaji anapimwa tu kwa uwezo wake wa kufunga, full stop. Lakini huyu Dube kwa nini tunamlaumu? Dube tunamlaumu si kwa wingi wa mabao alionayo, ni kwa wingi wa nafasi zinazotengenezwa and then anazikosa. Nina imani yangu mimi inaniambia Dube angekuwa ni clinical finisher ambaye angalau ana uwezo kuconvert opportunity kwa asilimia 60. Sasa hivi angekuwa na mabao 15 ya kufunga. Achana na assist, 15 ya kufunga. Kwenye mchezo mmoja huyu jamaa anatengenezewa nafasi 4 au 5. Kwenye hizi nafasi 4 au 5 atafunga bao moja au mabao mawili. Mchezo wa jana Mwamba alideserve kuwa na hat-trick. Yaani Aziz Ki angekuwa na hat-trick yake na yeye pia angekuwa na hat-trick yake. Mchezo uliopita JKT Tanzania zilitengenezwa nafasi 2. Ule mchezo anashinda 6, alitengenezewa nafasi karibia 4. So conversion rate yake si nzuri, na hiki ndicho kitu ambacho watu wengi wanamlaumu sana Prince Dube, kwa sababu nafasi zinatengenezwa nyingi nyingi, lakini conversion rate yake ni ndogo. Kwenye hili mimi pia namlaumu kwa sababu lazima uwe clinical. Hizi ni timu zenye pressure kubwa sana. Tunamuongezea haya maassisti na nini kwa maana kuzifanya namba ziwe kubwa, lakini assist ni sehemu ndogo sana kati ya zile kazi anazobidi azifanye. Lakini baadaye nitakuelezea kiufundi kwa nini pia na yeye ana assist nyingi, nitakuelezea kiufundi with number. Lakini pili, jambo lingine la mwisho ambalo niligusia, kwa nini analaumiwa sana? Analaumiwa sana kwa sababu huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wakati wanasajiliwa walipambwa sana. Yaani alipambwa mno. Yaani brother alipambwa sana huyu mtu. Kila mmoja Dube atafunga, atafunga kila mmoja. Imagine engineer alisema kwenye huu msimu atafunga mabao 15 plus. Of course.
He can make it kwa sababu ukiangalia games zilizosalia bado Young Africans ana opportunity ya kufunga mabao mengine 8 sasa hivi anayehitaji ili afikishe mabao 15 plus ambayo atakuwa 16. Hiyo possibility ipo kwa sababu Young Africans wanatengeneza nafasi na uwezekano wa kufunga ni mkubwa sana. Hiyo possibility ipo, hatuna shida na hilo. Lakini je, alivyosifiwa ndivyo anavyofanya kazi? Sifa zilikuwa ni nyingi kuliko kazi ambazo anazozifanya. So Young Africans ndo wamemtengenezea statue ambayo ni kubwa, and then sisi tukikosoa ile statue walioijenga kwa ukubwa ule wanachukia. Sijui kama unaelewa. Yaani wewe umeshajitambulisha wewe ni milionea. Tukikuletea vitu vya kimilioni milioni unalalamika kwamba mbona mjaniletea vitu vya 10,000. Ah, no, no, no. Ushajitambulisha wewe ni bilionea. So na sisi tunakutreat as a billionaire. Ukija wewe ni shilionea ama lakilionea ama wananionea, tunakutreat kwenye huo unionea onea onea wako. So hata Prince Dube alitambulishwa as a billionaire of goals. So hata sisi tunamtreat as a billionaire of goals. That's why kuna wachezaji ambao tunatreat kwenye, yani mfano jana Mzize hajafunga, kuna nafasi amezikosa, ametolewa, tumelaumu. Mimi nilikuwa kwanza, kwa nini anatolewa Mzize? Kwa nini anatolewa bila kufunga? You get me? So angetolewa Dube tungesema okay, it's okay, kwa sababu ameshakosa nafasi nyingi sana. Lakini nilikwambia kwamba nitakuelezea kiufundi kwa nini ana assist na mabao. Young Africans wamerudi kwenye ile system ambayo Miguel Gamondi aliyoitumia wakati Aziz Ki anakuwa top scorer. Yanga hawakuwa na mfungaji mmoja, ila walikuwa na combination ya watu wengi ambao wamepewa uhuru wa kufunga. Mfano, Aziz Ki ana mabao 5, assist 5. Amehusika kwenye mabao 10, ana hat-trick 1 kwenye michezo 19 aliyocheza. Clement Mzize michezo 18, amefunga mabao 7, ametoa assist 4, amehusika kwenye mabao 11. Hapo kuna Pacome mwenye mabao 7, ana assist 3. Hapo kuna Maxim pia mwenye assist maybe 3 na mabao 5. So the way ambavyo system ya Young Africans ilivyojengwa, imejengwa kwamba ukiona striker yupo kwenye eneo zuri, wewe funga. Once Prince Dube ana drop down, manake wewe kama kiungo inabidi uingie kwenye box ili wa kwanza kupata mipira. Mfano kwenye bao alilojenga Maxim pia, imepigwa kona, imekuja, amecheza 1-2 1-2, I think alikuwa ni yeye, I think na Dube, alafu amefungua, ameingia kwenye box kwa sababu Dube hayupo kwenye box. So mara zote kwa sababu Dube sio target man, tunamuita central forward, mchezaji I mean tunasema mshambuliaji wa kati. Anaruhusiwa kutoka kwenye box, anaruhusiwa pia kuingia kwenye box. So kwenye mazingira haya akitoka kwenye box, maana yake kuna mwingine anaingia kwenye box kwa ajili ya kucover lile eneo. So kwenye mazingira hayo unajikuta hata hao wenyewe wana uwezo wa kufunga na vitu kama hivyo. So kwa performance hii binafsi tulikuwa tunamlaumu Dube, lakini anafanya kazi nzuri, tunahitaji kumpongeza. Lakini wana Yanga msichukie tunavyomtreat kwenye huo bilionea, kwa sababu ninyi mlimtambulisha kwenye ubilionea na tunataka tuone anafaa, anafanya vitu kibilionea. Bilionea. Huwezi ukawa bilionea unaendesha ST, uzioni Lamborghini, uzioni Discovery. So ukiwa bilionea tunatarajia utakuwa unaishi huo bilionea, ila kwa sababu hauishi bilionea analazimisha kuishi ulakilionea, na sisi tutamsema kwa sababu tumeshatuambia yeye ni bilionea wa mabao. But all in all, hongera sana Young Africans, mnafunga mabao mengi, sio mbaya, na mabao yakupi ubingwa. Mabao yakupi ubingwa, kinachokupa ubingwa ni points. That's why Simba akishinda na mabao yake hayo 10 mnayomzidi atarudi pale juu kileleni. You have to win every match, ikiwemo game ya Simba, ili muweze kusecure ubingwa wenu kama ambavyo mlivyoahidi wana Young Africans kwamba msimu mtatetea kila kitu ambacho mlikishinda msimu uliopita. Mmetetea ngao, CRDB iko machoni mwenu, lakini pia ligi kuu Tanzania bara iko machoni mwenu. Kimataifa mshaliwa kichwa, hamna kingine cha kutuambia. Naitwa Albachius Boniface Kanyasi kwa niaba ya Josic, director wa hii mambo, nakushukuru sana na bye bye.